Mambo makuu ya ajabu Bwana, ni lazima tukuinue Yawe. Ni mangapi umeyatenda kwetu, ni lazima tukupe sifa Mungu. Umetenda mambo makubwa sana, ni lazima tukupe sifa na utukufu. Utukufu ni wako Mungu. Oh, Jehova umetamalaki, jina lako ni kuu, tunakupa sifa na heshima, oh adhama, haulinganishwi, wewe ni Mungu wa pekee.
Kutoka misho ya nchi, kila mwenye pumzi na kusifu wewe. Na pande zote za dunia hii, wanadamu wote na wakutukuze. Kutoka misho ya nchi, kila mwenye pumzi na kusifu wewe. Na pande zote za dunia hii, wanadamu wote na wakutukuze. Oh, maana ndiwe Bwana, kimbilio, tumaini. Oh, maana ndiwe Bwana, kimbilio, tegemeo. Oh, wewe ndiwe Bwana, kimbilio, tumaini. Oh, maana ndiwe Bwana.
Ninakusalimu mpendwa msikilizaji wangu wa 89.5 Mashujaa FM. Ninamshukuru Mungu aliye hai kunikutanisha pamoja nawe Jumapili hii njema ili nikaweze kukuletea ujumbe wa kinabii ambao Bwana ameweka ndani ya moyo wangu katika siku ya leo. Tumekuwa tukizungumza katika wiki hii nzima mambo mbalimbali, tukikumbuka ya kwamba tuko katika kipindi cha Kwaresima, tukikumbuka mateso ambayo Bwana wetu Yesu Kristo aliyapata alipokuwa hapa duniani, alipokuwa na misheni yake nzuri kabisa ya kutuokoa kutoka kwenye ufalme wa giza na kutuingiza katika ufalme wa Mungu, kutupatanisha pamoja na Mungu. Na kwa sababu leo ni Jumapili, siku nzuri kabisa ambayo huwa tunaitumia kabisa kumtafuta Mungu, kutujaza na nguvu zake. Nami nina ujumbe ambao Mungu ameweka ndani ya moyo wangu nikaseme nawe kwa habari ya nguvu ya Mungu. Na ninataka nikalete ujumbe huu wa kinabii kwako kutoka katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ile ya kwanza mstari ule wa 18. Wakorinto wa kwanza sura ile ya kwanza mstari ule wa 18. Maandiko yanasema, kwa sababu neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi, bali kwetu sisi tunaokolewa ni nguvu ya Mungu. Kwa kuwa imeandikwa, nitaiharibu hekima yao wenye hekima, na akili zao wenye akili nitazikataa. Baba mtakatifu, Mungu uliye hai na Baba wa Bwana wangu Yesu Kristo, asante kwa sababu ya wema wako na fadhili zako. Jumapili hii njema tunapoenda kutafuta uso wako Mungu, kutafuta nguvu zako e Bwana, ninaomba Mungu neema yako iwe pamoja nasi. Ninaomba Mungu wangu aliye hai, neema yako iwe pamoja nasi Jehova, ukatuhudumie, tufumbue akili zetu tukaweze kuelewa na maandiko unapoenda kusema nasi asubuhi ya leo. Mhudumie msikilizaji wangu huyu anayenisikiliza sasa, na katika majira haya na nyakati hizi ukamhudumie kwa neema na nguvu yako Kristo. Asante Bwana kwa sababu uko pamoja nasi. Utukufu na heshima vina wewe, Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa msikilizaji wangu, tunapoendelea na maombi haya maalum kabisa katika kipindi hiki cha Pasaka, cha kuelekea Pasaka, nimesema kwamba yako mambo mengi sana ambayo tunahitaji kujifunza. Na moja jambo muhimu sana ambalo ninataka ujifunze pamoja nami siku ya leo ni kwamba msalaba wa Yesu alipojitoa kufa kwa ajili yetu imefanyika kuwa nguvu kwetu. Kwa wengine inawezekana kabisa ikawa ni upuuzi, lakini kwetu tunaomwamini Yesu ni nguvu ya Mungu. Msalaba wa Yesu umetupa nguvu ya kumshinda shetani. Roho Mtakatifu kwa kinywa cha Mtume Paulo anasema katika ile Waefeso sura ile ya 6 mstari ule wa 10 mpaka ule wa 13, Roho Mtakatifu anasema, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo, twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Mpendwa msikilizaji wangu, katika vita vyetu hivi vya rohoni, ushindi wetu upo msalabani. Ushindi wetu upo msalabani. Maana Yesu alipoangikwa pale msalabani, alitushindia kila kitu. Ngoja nikwambie mambo machache ambayo kwa siku ya leo ningependa uyajue ya kwamba Yesu alitushindia pale msalabani. Alisema ya kwamba imekwisha. Yesu Kristo alisema ya kwamba alipokuwa pale msalabani, alipoteswa sana, alipopigwa sana, alifika mahali akasema kwamba Baba, imekwisha. Ya kwamba sasa wanadamu tumekwisha kuokolewa. Ile kazi ambayo alitumwa na Baba imekwisha. Lakini pia ni katika msalaba huo huo aliigongomelea ile hati ya mashtaka ambayo shetani alikuwa anatushitaki mbele ya kiti cha enzi kila siku. Aliigongomelea pale msalabani. Kwa hiyo, kwa jinsi ambavyo Kristo aliangikwa pale msalabani, alimaliza kila kitu. Yeye ndiye aliyetoa laana zetu pale msalabani. Maana katika Torati imeandikwa ya kwamba amelaaniwa yeye aangikwaye msalabani. Na katika Wagalatia sura 4 mstari wa 13, Roho Mtakatifu anasema Kristo ametukomboa kutoka kwenye laana ya Torati, kwa kuwa imeandikwa amelaaniwa yeye aangikwaye msalabani. Amelaaniwa yeye aangikwaye mtini. Kwa katika vita vyetu hivi vyote, ushindi wetu upo msalabani. Msalaba umetupa nguvu ya kumshinda adui. Msalaba umetupatia nguvu hii kama kanisa. Umetupatia nguvu hii kama mtu mmoja mmoja. Lakini pia imetupatia nguvu hii kama kanisa. Maana tuna uhakika wa uwepo wa Mungu kwenye maisha yetu kama tumejitoa kumtumikia kwa uaminifu. Kama maandiko matakatifu yasemavyo katika Wafalme wa Pili sura ya 6 mstari wa 16 kwamba walio pamoja nasi ni wengi kuliko wao walio upande mwingine. Uwepo wa Mungu kwetu tuliopokea nguvu ya msalaba ni mkuu mno kuliko uwepo wa shetani. Hivyo hatupaswi kumwogopa shetani hata siku moja. Wewe ambaye umezaliwa mara ya pili na wewe ambaye umekuwa ukiishi sawasawa na mapenzi ya Mungu, unayo nguvu ya msalaba ambayo unaweza kumshinda yule adui. Nabii na Mtume Yohana anasema katika waraka wa kwanza wa Yohana sura 4 mstari ule wa 4 ya kwamba ninyi watoto wadogo mwatokana na Mungu, nanyi mmewashinda, kwa sababu yeye aliyomo ndani yenu ni mkuu kuliko yeye aliye katika dunia. Hakika Yesu aliyomo ndani yetu ni mkuu kuliko shetani. Hupaswi kuogopa mpendwa ndugu yangu uliyezaliwa mara ya pili. Wewe ambao umezaliwa kwa Roho Mtakatifu hupaswi kuogopa.
Hupaswi kuogopa kitu chochote kile. Hupaswi kuogopa wachawi, hupaswi kuogopa majini, hupaswi kuogopa nguvu zozote zile za yule shetani. Kama Mungu anatuhakikishia haya, basi nguvu ya msalaba tulio nayo yaweza kutushindia jambo lolote adui analolileta mbele yetu. Ni katika msalaba, kama nilivyosema, Bwana Yesu aligongomelea kila kitu na kuachilia nguvu hiyo juu ya kanisa. Wakolosai sura 2 mstari ule wa 2, mstari ule wa 12 mpaka wa 15, anasema mkazikwa pamoja naye katika ubatizo, na katika huo mkafufuliwa pamoja naye kwa kuziamini nguvu za Mungu aliyemfufua katika wafu. Na ninyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu na kutokutahiriwa kwa mwili wenu, aliwafanya hai pamoja naye, akiisha kutusamehe makosa yote, akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake, iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomelea msalabani, akiisha kuzivua enzi na mamlaka na kuzifanya kuwa mkogo kwa ujasiri, akizishangiliza katika msalaba huo. Mwana wa Mungu Yesu ametupa nguvu kwa ule msalaba. Msalaba wa Yesu umetupa nguvu, umetupa nguvu ya kumtumikia Mungu na kumshinda yule adui katika maisha yetu ya kila siku. Na kama tukitambua hilo, basi tunao ujasiri wa kupigana vita hivi vya rohoni kwa namna iwayo yote ambapo vitakuja mbele yetu. Tunao ujasiri wa kupigana vita hivi vya rohoni, mpendwa msikilizaji wangu. Tunayo nguvu, maana msalaba umetupa nguvu. Lakini msalaba huu si kitu cha maana kwa watu ambao kwao wanaona kama ni kitu cha upuuzi. Kwetu imefanyika kuwa nguvu ya Mungu. Kwa sababu ya nguvu ya damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani, tunao uwezo wa kumshinda yule adui. Tumejifunza siku kadhaa zilizopita ya kwamba tunamshinda shetani kwa damu ya mwana-kondoo Yesu Kristo. Maandiko yanasema hivyo, tunamshinda shetani kwa damu ya mwana-kondoo Yesu Kristo na kwa neno letu la ushuhuda. Kama maandiko yanatudhihirishia hivyo, basi unapaswa kutembea kwa ujasiri, ndugu yangu unayenisikiliza, kwa sababu damu ya Yesu imetupa ushindi pale msalabani. Ule msalaba wa Kristo umetupa ushindi. Kwa ile damu iliyomwagika msalabani imetupa ushindi wa kumshinda yule adui. Ndugu yangu unayenisikiliza, Kristo alishamaliza kila kitu pale msalabani. Aligongomelea kila kitu pale msalabani. Chukua hatua ya kiimani kuitumia nguvu hiyo ya msalaba. Kifo cha msalaba kiwe cha maana kwako, kuchukua hatua ya kiimani kuitumia nguvu hiyo, maana nguvu hiyo imekwisha kuachiliwa kwetu sote tunaomwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Imekwisha kuachiliwa. Ni juu yako na juu yangu kuitumia nguvu hii. Tukiitumia nguvu hii tunaweza kushinda. Tunaweza kushinda dhidi ya mamlaka, tunaweza kushinda dhidi ya falme, kama maandiko yasemavyo kwamba vita vyetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka na wakuu wa jeshi ya pepo wabaya na kila aina ya nguvu za kuzimu. Nguvu ya msalaba imetupa kushinda makundi yote hayo. Naam, imetupa kumshinda shetani pamoja na malaika zake, pamoja na mawakala wake, na kila mtu ambaye atakusudia kumwamini Yesu ya kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake na kuishi sawa sawa na mapenzi yake, hakika anayo nguvu ya msalaba ya kumpa kushinda. Maana hayuko peke yake. Yesu yuko pamoja naye. Yesu yuko pamoja naye, ndugu. Yesu yuko pamoja naye. Yesu yuko pamoja naye. Yesu yuko pamoja naye, ndugu. Amempa nguvu ya msalaba. Siku zote huwa ninajaribu kutafakari jambo hili ya kwamba yamkini kanisa, si wote, yamkini nadhani kwamba si wote tunatambua mamlaka, neema, nguvu na uweza ambao Bwana Yesu ameachilia juu ya kanisa. Ninadhani sio wengi. Sijui kwa nini dhamiri yangu huwa inanituma jambo hili kulisema kila wakati. Ninadhani sio wengi kwa sababu ukijaribu kufanya utafiti hata kwenye kanisa, unaweza ukaona dalili ya watu kutokuwa na ujuzi huu. Lakini ndipo maandiko yanapotuambia kwamba tujifunze kuwa na ujuzi wa kuwa na nguvu ya Mungu katika maisha yetu. Waefeso sura 6 mstari wa 10, maandiko yanasema hivyo. Maandiko yanasema hivyo. Ngoja nisome neno hili, alafu kisha nikaombe na wewe ambaye unaitamani nguvu hii ya Mungu ikae juu yako. Waefeso Sura ile ya 6 mstari ule wa 10, maandiko yanasema hivi: hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Maandiko yanatutaka tuendelee kuwa na uzoefu wa kuwa na nguvu ya Mungu. Kila siku tuendelee kuwa na uzoefu na kuwa na nguvu ya Mungu. Tuendelee kukua katika kumjua Mungu na nguvu zake. Hili huwa ni sehemu ya maombi yangu ya mara kwa mara, kumwomba Mungu anisaidie kuwa na uzoefu katika kila kuingia na kutoka katika nguvu zake. Ninatamani kuwa na uzoefu huu kila siku ya maisha yangu ambao ninajitoa kumtumikia Mungu. Na mimi hili ni ombi langu kwako, ndugu yangu unayenisikiliza, ya kwamba ukatamani kutembea na nguvu ya Mungu katika maisha yako. Ukatamani nguvu hii, ndugu. Ninaomba ukatamani nguvu hii. Utamani nguvu hii. Utamani nguvu hii. Tamani kukua katika kuwa na nguvu ya Mungu. Tamani katika kukua kuwa na nguvu ya Roho Mtakatifu ikitenda kazi ndani yako. Hii ndiyo kiu ambayo nimekuwa nikiitamani ndani ya kanisa. Ndio maana tukajitoa ya kwamba angalau kila Jumapili tumtafute Mungu kutujaza na nguvu zake, kutujaza na nguvu za Roho wake Mtakatifu, kutujaza na uweza wake. Tujaribu kuwa na uzoefu huo, ingawa uzoefu huu ni uzoefu ambao siku zote huwa ninatamani uwe kila siku, uwe kila siku ndani ya kanisa, uwe kila siku ndani ya mtu. Ninatamani uzoefu huu ukawe ndani ya Wakristo kila wakati, wajaribu kuwa na uzoefu na nguvu ya Mungu inayotenda kazi ndani yao. Mungu amekamisheni madaraka makubwa sana, amekamisheni nguvu kubwa sana juu ya kanisa, lakini ninashawishika kusema kwamba yamkini wengi wetu hatujui nguvu ya Mungu ambayo imeachiliwa juu ya kanisa la Mungu. Ndugu yangu unayenisikiliza, kama unasikia unaitamani nguvu hii na unajua kabisa kwa kweli umekuwa ukienenda si sawasawa na mapenzi ya Mungu, mimi ningependa kwenda kuomba kwa ajili yako. Ningependa kwenda kuomba kwa ajili yako ndugu yangu, ili Mungu aachilie nguvu hii. Nimesema ninatamani kuona kanisa likiwa na kiu ya kutamani kuwa na nguvu hii. Hiki ndiko kitu pekee kinachotutofautisha kanisa la leo na kanisa la kwanza. Kanisa la kwanza lilikuwa na shauku ya huyu Roho Mtakatifu ambaye walimsoma kwenye manabii na katika Torati ya kwamba ni ahadi juu ya kanisa. Na maandiko yanasema mahali pengine ya kwamba malaika mbinguni walitafiti manabii zamani, lakini malaika mbinguni wanataka wauone utukufu huu ambao utafunuliwa katika enzi hizi kuanzia tangu siku ya kwanza Roho Mtakatifu alivyoshuka juu ya kanisa. Malaika kule mbinguni wanachungulia kutamani kuona utukufu huo. Unaitamani nguvu hiyo? Ningependa kwenda kuomba kwa ajili yako. Wewe ambaye unajiona kabisa kwamba umekuwa hauendi sawasawa na mapenzi ya Mungu na nguvu hii umekuwa ukiitamani sana. Sasa ningeomba uombe pamoja nami maombi haya. Hebu sema: Bwana Yesu, nimeusikia ujumbe wa neno lako. Mimi ni mwenye dhambi, nimeanguka katika lindi la dhambi, lakini ninaitamani nguvu hii. Ninakutamani Yesu, ninakutamani Roho Mtakatifu, ninakutamani Mungu Baba katika maisha yangu. Ninaomba unisamehe uovu wangu wote, makosa yangu yote na dhambi zangu zote. Kuanzia leo ninajitoa kukutumikia wewe Bwana katika sehemu ya maisha yangu iliyo mbele yangu. Bwana, ninaomba unisamehe, nioshe kwa damu ya Yesu. Nakuomba e Bwana, unipe ile nguvu ya msalaba ili nikapate kukutumikia wewe katika maisha yangu yote yaliyo mbele yangu, katika jina la Yesu. Amen. Ngoja nikuombe. Baba, ninakushukuru sana kwa sababu ya ndugu yangu huyu ambaye ameupokea ujumbe huu kwa imani, nami ninamkabidhi mikononi mwako. Ninaomba neema yako Bwana iwe juu yake, ukamtie nguvu, ukamsaidie. Wema na fadhili zako Jehova vikamwatamie katika kukutumikia wewe. Bwana Yesu, ninaomba wema wako na fadhili zako Baba zisimwache, bali ukampiganie, ukamwongoze katika wema na fadhili zako. Na kushukuru Mungu mkuu, kwa maana uko pamoja naye na utaenda kumuimarisha, ukampe kushinda dhidi ya uovu, umwepushe na yule mwovu, katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa msikilizaji wangu, ikiwa umebarikiwa na ujumbe huu, ninakuomba usiache kumjulisha pia ndugu yako, rafiki yako na mwingine akaweze kubarikiwa pamoja nasi kila siku saa 11:30 katika kipindi chako hiki cha Amka na Yesu. Mungu wangu aliye hai akubariki. Ni mimi mtumwa wa Kristo Shagiru wa Shagiru. Kama utakuwa na jambo lolote unatamani kusema nami, 0758443873, 0758.
44 3873 au 0786 969273, 0786 969273. Nipigie simu, isipopokelewa acha ujumbe, nami nitaenda kuufanyia kazi, nitaomba pamoja nawe. Mungu wangu ali hai akubariki. Ninakutakia baraka za Mungu Jumapili ya leo. Wewe ambao unaenda kanisani, ninaomba neema ya Mungu iwe juu yako katika jina la Yesu. Amen.